Milioni.
Eh bana, fresh fire moto.
Simba sio?
Simba sio kuku na Simba hajatiwa. Leo kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Target ni alama tatu, Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata alama tatu. Aliyokula amekula, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Ndio ligi jinsi ilivyo. Ligi ukipata matokeo kama hivyo unakuwa una enjoy na fly. Na Fadlu David Gadola mwembamba timing yake alituambia kwamba wakati tunampa timu kwa kupitia mwekezaji wetu alisema anajenga timu. Lakini yeye ametufanyia surprise, haina tena kujenga timu. Tumeona vijana jinsi wanapopambana, timu ina vitu vyote, na ball balance, na ball technical, na ball brain, ina ball feed, na ball speed, na ball zetu bibi, yani zimekamilika. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni nazidi kuenjoy na jinsi nazidi kuhesabu sabu.
Wewe bwana. Ngoja bwana, pasi milioni umeniacha. Kuna ndugu yangu ana rinjirinji wewe mwacha. Ball balance, ball control, ball nini?
Ball technical, ball balance, ball brain, yani BBB zimekamilika. Unajua football na mimi hata mipasi yangu nakuwa nakuwa na hesabu ile.
Wewe una DNA ya mpira.
Na hesabu unaamua leo tupige pira gani, si pira Zuchu, pira Zuku Musere Bende, pira Chunja Tandata, yani naangalia pira leo tunapiga pira gani?
Mpira Zuchu.
Kwa hiyo unaangalia pira aina gani. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni na enjoy na farijika ile Simba yangu kupiga piga mipasi ndio hii ambayo ninaiona sasa hivi. Yani na enjoy na furahi sana.
Kuna kipindi ulikuwa unalia bwana, pasi tatu hazifiki kwa Jobe, imeisha hii. Pasi mbili haishi kwa Fred, imeisha. Ulikuwa unalia sana mzee wangu.
Kila zama na zama zake, na kama nilivyokuambia tangu tumempata huyu mwekezaji wetu miaka yote, mwaka huu kidogo ametufanya wana Simba usajili uliotukuka, usajili wa maana, na tangu awe mkurugenzi wa bodi kama mkurugenzi wa bodi pamoja kwamba ndio rais wa heshima Simba Sports, ukurugenzi wake wa bodi tumeona hichi ambacho anachokifanya ni kitu ambacho hata sisi mashabiki tuna enjoy, tuna fly. Kama mimi namtakia kila la heri Mo kwa haya aliyoyafanya, haya aliyofanya Mo, aishi miaka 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 na miaka na miaka miaka mpaka milioni huko kama miu.
Eh bana, Mpanzu.
Drill machine kibisaware. Hatari bro, tangu amekuja kumekuja ugonjwa sasa hivi, nadhani wewe uelewi.
Friji bovu sielewi.
Hauelewi eh? Kuna kila zama na kuna maradhi unajua akitokea anavyotokea tokea.
Ugonjwa gani?
Ukiumwa kipindupindu kuna inzi yule ambaye atakuwa amekupa matatizo. Wanamuita si inzi wa kijani yule, unapata kipindupindu na nini. Ukiumwa malaria kuna yule mbwa anaitwa Anopheles, unapata malaria. Unaumwa matende kuna yule mbwa ambaye naye anapatikana, ana jina lake kidogo limenitoka yule, si unajua siku nyingi tuko shule.
Ukiumwa UTI
UTI ndio kuna umekojoa labda sehemu ambayo labda sio rafiki kivipi. Kwa ndo matiki yake. Kwa nini nasema hivyo? Elie Mpanzu ameleta ugonjwa kila mtu sasa hivi barabarani, asilimia kubwa ukiwakuta watu wanaongea peke yao, wanacheka peke yao, hatuchezi, hatuchezi. Tangu amekuja Elie Mpanzu kaleta ugonjwa, hatuchezi. Huyo ndo Elie Mpanzu, drill machine kibisawara.
wanasema wanamtaka bwana, wanambeba eti ni kweli?
Hiyo hela yenyewe wanayo. Hiyo hela ya kumchukua Elie Mpanzu wataipatia wapi bro? Unajua twende na nyakati, twende na zama ambazo zinazostahiki. Sisi tushatoka kwenye seli zile za Apollo cha Kubanga na Bushiri na mtoto wao Chukurubu. Huko tayari tushatoka siku nyingi. Tuko zama hizi sasa hivi na zama za mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu.
Ndio.
Sasa hivi hata toto dogo dogo namna hii, dogo dogo janja. Sasa hivi anajua jinsi ya kuchezea mtambo la aina yoyote, anajua dunia inakwenda wapi na kwenda wapi. Sio kama ile miaka ile yetu sisi ile zamani wakati tunakula mkate wa sia. Kwa bro,
Kwa hiyo Mpanzu mmoja ni sawa na nini?
Elie Mpanzu moja. Hii sijui sawa nani, lakini mimi nachokwambia Elie Mpanzu ni drill machine. Nafikiri wewe drill machine unaielewa.
Naijua. Au chainsaw ile inopasua mbao sana.
Inaikata, inafanya nini? Yani ndio design kama ile. Yani tangu tume dirisha dogo unajua sisi hatukubugi step. Ukibugi step kwenye dirisha dogo na dirisha kubwa, matokeo yake ndio timu yako unaweza kuona kama unakuwa unaonewa. Sisi shatukuta sana, tulikuwa tunabugi sana kwenye sajili zetu.
Ndio.
Tukawa tunalalamika, tunaonewa, tunafanya hivi, kumbe usajili tulikuwa tunaufanya ulikuwa usajili ambao chunka hehe changa, chunku yeye changa. Walionelewa wamenelewa. Lakini sasa hivi sisi usajili tunaofanya kupitia mwekezaji wetu, tuna kitu tunachokifanya kwa kupitia mwekezaji wetu.
Kuna kodi umeficha hapo.
Ana point mchezaji ambaye anajulikana anatoka wapi, anacheza wapi. Asilimia kubwa wengi tuliwachukua kwa mfano kwenye dirisha kubwa na ile dirisha dogo, wote kwao wanacheza na kwenye ligi za kwao walizotoka wamefanya vizuri. Hiyo ndio Simba. Hii nafasi ya 4 CAF hatujachukua kwa kuokota, tumechukua kwa vitendo na kwa mpira tuliopiga. Na ndio maana mimi nawapongeza sana bodi ya ligi pamoja na TFF. Wameutengeneza mpira, wana Simba tunajoy.
Bodi hiyo watu ndo wanasema hawana imani nayo hiyo bodi unayosema wewe.
Asi kila mtu na zama zake. Hiyo vitu vingine utakiwa hata mtu kumfundisha labda vipi. Una imani yao unacheza ligi gani? Hizo ndo hadithi za Apollo cha Kubanga.
Kwa hiyo kama ni hivyo asingecheza kabisa msimu huu.
Ndio maana nashangaa, Wewe unakuwa unasema una imani si una bodi ya ligi, una imani na ligi yetu, unacheza ligi gani? Ndio maana mimi nasemaje tarehe 25 kwenye fainali yetu tuletewe na kombe la NBC kwa sababu jamaa washajitoa mapema.
Finali ipi?
Hii fainali tutakayocheza ya pili na Berkane.
Bila Berkane.
NBC waje na kombe lao. Lile kombe la NBC, Wallace Karia pamoja na Mguto ndio walishika NBC. Hiyo moja. Alafu lile la kimataifa sasa, lile la shirikisho sasa, lile sasa ndio tutaangalia ashike nani, rais wa CAF au nani, ndio tuangalie. Lakini kwa siku moja tukabidhiwe makombe haya Wale tena hawamo kimataifa, kwenye ligi lenyewe hawamo.
mawili.
Kwisha habari yao.
Mutale vipi huyu?
Mtu ya watu Republic of Uganda. Namshukuru sana Emmanuel Okwi B52 Bomba. Pointi zake kutuambia jamani, unakuleteni ni mchezaji ambaye atakupeni mafanikio, na kweli wana Simba tunaona. Na hapa bado timu haijakaa pamoja kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Ni miezi tu kadhaa. Kama timu itapatika kukaa pamoja miaka miwili mitatu, bro, kila siku na amani kabisa tutakuwa tunaondoka na mipira mitatu, mipira minne, mipira mitatu, mipira minne.
Hawa watu wana ligi kabisa sasa.
Kwa ligi tunayokwenda nayo na timu tuliokuwa nayo, mimi na imani watu wengi watasanda kaka. Kama mimi sina wasiwasi na yote. Na imani kabisa tutafanikiwa. Kwa nini tunafanikiwa? Kwa kikosi ambacho tulichokuwa nacho na mwekezaji jinsi anavyofanya. Huwezi ukaamini leo mechi yetu hii hapa tumecheza na baba mwenye nyumba. Na nyumba kupanga, unajua huwezi ukapanda mnazi. Lazima uletee heshima mwenye nyumba wako. Ndio hichi tulichowafanyia. Pamoja na watu wengi wametoka Dodoma, kina Juma Katenga na wenzake wengine, kina jamaa zangu si wa kama Ngafeli, Mlisho Transporter na wengine katika kuja kumalizia mechi ya mwisho. Tukitoka hapa kwa wale ambao watakayebahatika kusafiri watasafiri.
Safari umegusa hapo. MZARAMO njoo. Mlete MZARAMO pacha wako huyo hapa. Mlete MZARAMO pacha wako tujue kwa safari baba wake.
Mimi kwenye safari simo. Mimi kwenye safari simo. Hiyo nisikufiche ndugu yangu. Mimi kwenye safari simo.
Nenda pale anazungumzia masuala ya safari.
Hapa.
Mimi kwenye safari simo, sio siri.
Mapacha hawa hapa.
Wewe si unaenda msikiti nani kanisani?
Mimi napiga miaka mimi Jumamosi kuamkia Jumapili napiga miaka 13 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili.
Inaanguka Juma.
Na siku hiyo ndo tunasali na yule Benedicto wa 14.
Sasa Ngoja niwaambie kitu kimoja, kama nafasi yako ipo tumpe dada yetu Agi. Dada Agi huyu anataka kwenda Morocco.
Dada Agi Simba.
Na Simba yake huyu hapa.
Basi. Sipo, sitoenda.
Aha, wewe unaenda Morocco?
Haujatoa wewe 3,250,000.
Nyingi ile siwezi.
Sasa huwezi. Mbona Misri umeenda?
Agi usikimbie njoo hapo.
Misri ulienda kwa shilingi ngapi?
Misri dola 700. Misri dola 700 nimeenda Misri, dola 700 na ushare nimeenda Misri.
Dola ambayo hoteli huko huko kila kitu.
Kila kitu. Sasa hii milioni dola 1,200 sio siri. Mtu bwana unajikuna unapojiweza.
Ngoja bana. Kwani ngoja taratibu bana. Kwani ninyi si ni ma influencer wa Simba?
Sasa hiyo
Yaani
Sikia nikwambie.
kibali kakupa nani?
Simba ina mashabiki wengi. Wanaweza wakawakilisha shabiki yoyote yule. Kwa hiyo waliochaguliwa kwenda wataenda wao, ambao wataenda kutuwakilisha.
Watatuwakilisha.
Lakini sisi
Ngoja kwanza tujue mpaka sasa hivi ninyi mpo hampo?
Mimi sipo.
Wewe haumo?
Mimi sipo. Wewe?
Maana inawezekana
Nipo wapi? Sipo mimi. Kama nitoe 3,250,000.
MZARAMO jina lako nimeliona. MZARAMO jina lako nimeliona bwana.
Hapana, hamna.
Majapa, rafiki yako Majapa nimemuona.
Majapa anaenda si tajiri. Unajua, labda nikwambie kitu Friji Bovu.
Asante.
Sisi mashabiki wa Simba, sisi usiseme influencer, sema ilipo tupo. Sisi unaweza kuangalia miaka mitano mfululizo katika tunacheza mechi zetu za mikoani hatujakosa hata Kwa hela yetu tunakwenda.
Hata moja. Ni kweli na mimi nakutana.
Kwa hiyo uwezo wetu sisi unakuaga huku huku. Huko ikitokea tuambie mapema tujichange. Lakini ile kwa 3-2 ile hapana, kwa sababu si tumesikia mama katoa ndege 3-2, unaona sasa natoaje hii nyingi sana.
Mzee wa Friji Bovu. Issue ni kwamba tusipeleke sana vitu mbali. Issue ni kwamba dola 1,200 MZARAMO hawezi, mimi siwezi.
Siwezi.
Pasi milioni hawezi.
Mimi siwezi kabisa.
Anayeweza anaenda.
Hapo imekuja kwa ghafla.
Simba, Sikiliza, Simba ni ya kila mtu. Mtu yoyote mwenye pesa yake anaweza kwenda kuisupport.
Anaenda.
Kwa hiyo sisi kama sisi tutakaa kwenye TV kushabikia timu yetu.
Sana. Tuna support team kama kawaida.
Sawa? Hii timu ni ya kila
Pengine mmepigiwa simu kuambiwa bwana njooni.
Hapana.
Sasa dola 1,200 unapigiwa na nani tena uje uzungumze vipi?
Sinakwambia inawezekana kuna watu wengine ambao wamepigiwa simu wataenda, wale ambao wamepigiwa wataenda, lakini wengine tutabaki.
Simba tuko wengi na wengine wana uwezo Wataenda wenye uwezo
Agi ni kweli wewe hujapigiwa simu?
Kwani kuna watu wamepigiwa simu?
We, mi damu ya kunguni.
Sijui.
Wewe damu ya nini ya kunguni?
Unajua friji bovu, labda nikwambie kitu kimoja.
Maana Friji Bovu anajua nafikiri.
Labda nikwambie kitu. Safari ni zipo. Sisi tunapenda sana klabu yetu. Alafu sisi ni waumini wa mpira Damu yetu sisi ishaharibika kwenye mpira. Tunapenda mpira kwelikweli. Leo Simba awe anacheza Shinyanga, mimi hela ya Shinyanga ni ndogo sana, 300,000, 280,000. Hiyo mimi nitapata kwa mara moja tu. Aidha nisiwe nayo mwenyewe, nitaazima, nitaomba kwa wadau wangu, nitapata. Ndio maana sikosi kokote. Yani hakuna safari itakao kusema nasema Dodoma, Tabora nikakosa. Ndio maana nasema ndani ya miaka 5 yote tunasafiri. Lakini tumeanza kusafiri sisi kama mimi toka 2012. Umeelewa?
Ndio.
Pamoja huko nilikuwa sina ile mara kwa mara sana sikosi hata mechi, lakini unaweza ukashangaa mechi 6 7 za mkoani nimekwenda au 5, umeona huko nyuma. Lakini sasa hivi popote inapocheza nipo. Umeona? Kwa hiyo ikicheza huko nje ya nchi sisi tulikuwa kwenda hatuwezi, labda iwe hapa karibu Uganda, Zambia. Sehemu hii unaenda kwa sababu inakuja kwenye gharama, ukiwa na 500,000 unakwenda. Tunao uwezo. Lakini kule mbali kama ulivyomsema Saleh Majapa. Majapa anaenda kila siku, mechi zinachezwa huko nje ya nchi, ana huku ndo hawezi sasa kidogo nadhani ana bano, lakini huko mbali anakwenda Majapa. Kwa hiyo sisi kwenda ni mtihani. Ile safari ya Misri iliandaliwa mapema, na uzuri wake kwamba Mzee Azim alitoka akazungumza kwenye media. Ehe, akasema bwana dola alisema 500,000, 500,000.
Mwanzo alisema 500,000.
Ehe, baadaye akasema bwana ukiwa na dola 700 kwenda kulala umo umo na nini, yupo wakala. Sisi tukasema tushajiandaa 500,000.
Tuongeze.
Sasa hapa si tuongeze ongeze kidogo, kuna ya kulala ya nini nini. Kwa hiyo tukajitahidi tulichoongeza, tukaenda bwana mzee, sikiliza, ulisema mwanzo hii uliosema sisi tulikuwa tushajiandaa, lakini tumeona umeongeza, sie tunayo hii, hiyo nyingine utajua wewe.
Mzee wetu
Tunaomba utusaidie, sisi hatujawahi kuruka kama huko Misri, sijui Algeria, sijui wapi.
bali mno masaa 5.
Tunatamani, lakini huwezi kujua kama mabawa yako ya kinega, huwezi kwenda anapoenda mwewe, utachanika mabawa. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana hivi. Kwa hiyo hii tukawa tunategemea kila siku tunapiga kelele Mama Samia, tunaomba mzigo, tunaomba kwa sababu sisi ni friend of Samia, sio? Kila siku tunaomba kwa mama. Sasa kweli mama amesikia, ametoa South Africa, ametoa huku, lakini nadhani kwa ratiba ya labda ya viongozi unakwenda siku 4 kabla na nini, wameangalia gharama na nini, wametoa hela hiyo. Sasa sisi kama sisi hiyo hatuwezi.
Lakini wamekubaliana na uongozi kwamba ni kwa sababu of course ndege imetoka, lakini kwa sababu naenda kukaa muda mrefu, kuna kula, kuna kulala.
Ndio maana
Kwa hiyo hiyo pesa wamekubali kwamba hiyo gharama ambayo ipo iko sawa.
hatujui sasa hivi. Gharama kubwa sana sana. Sasa ingekuwa hakuna ndege basi ingekuwa milioni 6. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru.
Wito wako kwa uongozi wa Simba ni upi kuelekea mechi yenyewe? Maana siku ni moja.
Kuna baadhi wanakwenda, kwani si mashabiki? Kuna wengi wanayo hela, wengi wamejitokeza kwa wingi wanakwenda. Kuna watu wana hela, ndio maana nakwambia kuna kina sisi alafu kuna kina wale. Kuna Simba Executive wale hata uambie milioni 5 wanakwenda, kwa sababu wana uwezo mkubwa. Sisi wakfu uwezo wetu chini. Kwa hiyo tumeona wakfu, yani watu wa kawaida wa chini.
Nani?
Tulitakiwa labda tusaidiwe. Ina maana tungeenda wakfu watu wa hali ya chini tumenaniu.
Ngoja katika siku tatu hizi nne ambazo wewe umepata hizo taarifa.
Kama wangetoa taarifa mapema, unajua, sikiliza, kama wangetoa taarifa mapema sana, lakini kwenye ile bado nyingi sana, ingekuwa kidogo nusu ya ile.
Ina maana wewe hujatafuta hata hela kidogo? Labda kama mia ngapi?
Hiyo wadau wapo, wadau wapo.
Kama mia ngapi hivi?
Labda ingekuwa bwana, nyie mnakwenda huku mwenye moja tano basi afanye akili hiyo, na muda kama upo siku 10, 15 au 20, sio kuungaunga, ningepata MZARAMO hiyo kitu.
Ungeungaunga ungepata
Na wadau wengi sasa, wadau wengine sasa si bora ni waache.
wengi sana, atakuwa wana faida
Nikikaa nimpigie simu Salimu Abdalla Mhana Darie Oman moja nakosa.
huwezi kukosa.
Nikikaa niseme nimpigie Mau Kigamboni mzee wa bandari, nataka niondoke Morocco, nitakosa. Nimpigie Daudi Kaisile Geita, nakosa.
Sasa hivi hujawapigia.
Joseri Abita rais wa madini Geita, nitakosa. Kwa hiyo kuna baadhi ukiwapigia, ndugu yangu brother Bernard, siwezi kukosa. Kwa hiyo kuna watu ambayo unaweza kuwapigia, ni hiyo muda umechelewa, lakini pia kule parefu sana.
Ni muda tu ndio umechelewa kuambiwa.
Lakini hamna kinyongo.
Sisubutu kumwambia mtu nichangie kutoa milioni 3 na 200,000 wakati mama ametoa ndege.
Lakini mwenyekiti umempigia simu?
Sasa kwani ninavyoendaga kila siku, nimeenda Misri nilimpigia mwenyekiti.
Hii ya mbali vipi? Hii ya mbali.
Hii Simba Kwani Misri sio mbali? Misri mbali.
Sasa Morocco Ulaya kaka.
Kinachoambiwa, unajua kitu kimoja friji bovu, tusichanganye vitu. Tusichanganye vitu. Yani kama utaratibu walioutoa tulivyousikiza tumeona, tumekwenda tena mpaka ofisini kuuliza vizuri. Tukasema je, kama sisi wakfu hakuna tahafifu? Ikasema hakuna. Tumeenda ofisini kabisa. Hakuna tahafifu, hakuna tahafifu. Haya, family la tumeondoka. Ingekuwa tahafifu ipo. Hapo ilibakia siku moja tu, kwa sababu tulienda Ijumaa, tunaambiwa mwisho kesho. Na ile tumesikia Alhamisi, si ndio? Jioni usiku ile. Ina maana siku mbili tutoe hiyo 3-2, ina maana. Kwa hiyo ni ngumu, imekuwa ni ngumu, lakini wanasimba wenzetu watakwenda kutuwakilisha.
Ninyi kama Simba mnafanyaje? Mna huzuni, mnahuzunika kwa hili ama mnaendelea kuwa kitu kimoja?
Mpira ni starehe, mpira ni starehe. Ushakosa starehe, Simba nitaiona kwingine. Babati itaenda kucheza na Singida, itaenda kule Ikweta, itakuja KMC hapa ambapo kila siku nakuja. Kwa hiyo wala haina shida, huwezi kuhuzunika kwa timu yako unayoipenda. Kwa sababu kuna watu wanatuongoza. Sasa tuachie wanaotuongoza wafanye kazi yao, na tuheshimu walichokifanya kuliko useme kwamba anahuzunika na sasa unamnunia nani?
Utaenda kusindikiza.
Katafute hela uende.
Kama una hela, tafuta hela.
Kama una hela kaa nyumbani. Kama nani unaweza kutoa hiyo 3,250,000 basi nenda.
Utawasindikiza kesho kutwa.
Au kama kuna mdau anasema Mzaramo hii hapa nakulipia nenda, basi Mzaramo nakwenda, mimi nipo tayari kila kitu.
Kwa pesa ikiingia sasa unaenda.
Umeona? Au labda ingetokea wamesema bwana, hoteli utalipa mwenyewe, chakula utalipa mwenyewe, visa utalipa mwenyewe, hii ndege tu ya Mama Samia unakwenda na kurudi, hiyo umati kwa umati hapa. Simba walivyokuwa na nguvu, watu wangetoka wengi, lakini sasa pale palipokwenda ni parefu sana. Na si nguvu yetu ndogo. Kwa hiyo watu wawe wanaheshimu siku zote tunavyowaambia tunatumia hela zetu wenyewe kwenda kuangalia mechi, basi watu heshimu, wasianze oh, mnalipiwa mnalipiwa, haya tulipiwe huku. Mbona
Bulldozer anang'oa mpaka mbuyu. Kwa hiyo channel anang'oa mpaka mbuyu. Bulldozer hachagui mti, inang'oa kokote pale. Kwa hiyo naamini ni channel kubwa, channel ya kimataifa. Leo naunguruma nikiwa hapo.
Bana, viporo vinne mmevitafuna.
Ya viporo vinne vimetafunwa.
Mbona mna hasira? Mnataka nini msimu huu?
Sisi tunatafuta ubaya, na maana tumeanzisha ubaya ubwela. Tunataka mataji yetu yote yarudi kabatini. FA lirudi na ligi kuu lirudi. Tumepoteza ngao ya jamii tu na ilituuma sana, lakini tunaamini mataji yaliyobaki yote yanarudi kabatini pale Msimbazi. Lakini taji la shirikisho barani Afrika toka ligi imeanza 65, tuna miaka zaidi ya 60 hatujawahi kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa mara ya kwanza ulikuja mwaka 93 ukaondoka, sawa, zidi ya Stella Abidjan. Kwa mara ya pili unakuja tena 2025, tunahakikisha tunauchukua, tunaupeleka Magogoni pale Ikulu.
Mutale Budo amezaliwa upya.
Amerejea SGR tumeipeleka gereji, saizi hiyo loko inafunga behewa pale station moja kwa moja mpaka Dodoma, dakika 25 huko Dodoma mapema sana.
Mutale moja ni sawa na nani?
Mutale moja sawa na huko kikosi kizima cha wao wengine wote, sitaji majina.
Wengine kina nani?
Au kwa upande wa pili, huko upande wa pili huko wasema hawa huko hawawezi, huko wanakosema hatuchezi.
Mbona unaogopa? Au watakumaziko na
Hatuchezi. Kuna kauli ya mzee Mpili alisemaga miaka ya nyuma, lakini kairudia tena akasema mtacheza na Karia. Sasa tunamwambia sisi tunacheza na yeye, hataki asitaki, sisi tunampeleka Ikwiriri huko tunaenda kukipiga.
sasa kwa ishara hii timu italetwa kweli?
Timu sijui kama italetwa, manake Elie Mpanzu mmoja tu watu wamechapisha t-shirt. Karudi sasa SGR. Huku kuna Kibu Denis.
Lakini wanasema wanamtaka.
Inakuwaje? Wanamtaka wanampata wapi? Mwanzo walimpeleka kule Ubelgiji wakajifanya watamchukua, kaenda kule anarudi anaambiwa atakao ende Jangwani, kaambia ile faili funikeni. Mapema sana kaja Msimbazi, kaja kuchukua mkataba kabla msimu haujafika kumsajili, lakini kasajiliwa kakaa hapa anakula kitoga. Eti leo aende huko. Timu haichezi mechi, Elie Mpanzu ataenda kwenye mazoezi. Mpanzu anataka ubingwa sio upo, makombe yapo, shirikisho upo.
Ubingwa upo haupo msimu huu?
Kwa mara ya kwanza tunauleta Tanzania, lakini ligi kuu inarudi kabatini. Pale tulikoishia miaka minne ile, tunaenda kurejea pale, tunaweka kombe la tano pale. FA linarudi. Yaani wao ubingwa wao ni ule wa muungano ambao uliwahusu kwenye siasa, ndio ubingwa wao. Wao watadili nao huo, hawachezi mechi wabaki na ubingwa wao wa muungano. So wamealikwa Rwanda.
Wewe wenyewe mfano kombe hamjachukua mtamlaumu nani?
Sisi hatuwezi kumlaumu mtu, wachezaji wetu wanajituma uwanjani, kocha anajituma, sawa, mashabiki tunafanya kazi yetu, wanachama tunafanya kazi yetu, lakini viongozi wa klabu ya Simba pamoja na tajiri wametulia, wanafanya mpango mkakati. Mpaka sasa hivi ndege tayari imeshajaa. Ndege inayoondoka Morocco imeshajaa.
Bana,
Huwezi amini, utaija kumuona Twiga naye anapanda ndege kwenda Morocco kuiangalia Simba.
umegusa ndege, ngoja naye hapa pasi milioni. Umegusa ndege naye pasi milioni. Pasi milioni njoo bwana. Ngoja kwanza hapo tarudi kwako.